Habari za muda huu, karibu tena katika session yetu ya pili, ambapo katika hii session ya pili tutaenda kujifunza namna gani ya kuweza kuandaa weekly and monthly report, namna gani ya kuandaa, vitu gani vya kuweka kwenye hizo ripoti na vitu vingine vyote. Kwa hiyo karibuni sana. Na katika hii topic ya pili tukiangalia module overview inasema kwamba effective health and safety environmental reporting is crucial for monitoring performance, kwamba ripoti hizi ambazo tunaziandaa za kila mwezi au za kila wiki huwaga ni muhimu kwa ajili ya ku monitor performance, kuangalia performance yetu yako ya safety katika eneo la kazi, identifying trends, ensuring compliance, sababu pia OSHA lazima ataweza kuuliza ripoti au client akauliza ripoti, and driving continuous improvement, sababu kwenye ripoti unaweza ukapata findings na uka recommend area for improvement ambayo inapelekea continuous improvement. So this module equip you with the skills to prepare comprehensive yet consistently weekly and monthly HSE reports, focusing on the key performance indicator KPIs ambazo ni muhimu sana, incident summaries, namna gani ya kufanya incident summaries and the compliance status. We will explore data analysis technique and the practical reporting framework to help you deliver actionable insights. So baada ya kusoma hii training unaweza utajifunza vitu vifuatavyo, utapata uelewa vitu vifuatavyo. Cha kwanza ni understanding the purpose and the importance of regular HSE reporting. Kwa nini tunafanya hizi reporting? Identify and track key relevant performance indicator, KPIs gani ambazo zitakuwa zipo katika ripoti yako. Gather and accurately summarize incident data, kitu ambacho ni cha muhimu. Assess and report on compliance status with legal and organization requirement, structure and format effectively weekly and monthly HSE report, namna kustructure, analyze data to identify trends, patterns, trend patterns and area for improvement ambapo pia ni muhimu, na present report findings clearly, namna kupresent hiyo report yako and consistently to deliver audience, sababu unapofanya report pia kuna techniques za kuweza kuripoti ya report yako. Okay, namna kupresent na ni use reporting to drive proactive safety management and continuous improvement. Kwa hivi ni vitu ambavyo utaelewa baada ya kujifunza hivi vitu. Okay. Sasa tuangalie foundation ya HSE report ina vitu gani? Sasa kwa nini sasa tuna report na ni muhimu kwa kuandaa hizi report? Purpose and importance. Why? Kwa nini tuandae hizi report za safety? Cha kwanza ni ku monitor performance kama nilivyosema, ina track KPIs allow you to gauge the effectiveness of your HSE programs. Ingine ni identify trends, maana sasa una regular reporting reveals pattern that may otherwise go out unnoticed. Ingine ni insurance compliance ambayo sasa ina demonstrate adherence to legal and organization requirements. Kama labda kampuni yako inataka kila wiki ni kutuma ripoti, kwa hiyo unapokuwa unatuma una show compliance. Namba tano ni communication. Reports inform stakeholder, inawaambia stakeholder, management, employee and regulators about HSE performance. Kwa hizi ripoti pia zinatumika kama communication kwa stakeholder ambao ni management wenyewe, wafanyakazi au regulators, kwa ina taarifu performance yako ya safety katika eneo la kazi. Ingine ni decision making, sababu report provide the data needed to make informed decision about resources allocation and safety initiative. Kwa hiyo pia ripoti zinasaidia ku make decision. Kingine ni legal protection, accurate records can be crucial in the event of accident or legal challenge. Na cha mwisho ni demonstrate due diligence, show commitment to safety and responsible business practice. Kwa hiyo hizi ndio importance au kwa nini tunaandaa hizi ripoti. Okay. Namba B, sasa tuangalie key principle of effective HSE reporting. Yani ni katika ripoti yako ni principle gani za kuzingatia ili ripoti yako iwe effective. Sawa. Cha kwanza, ili ripoti yako iwe effective lazima ukuwe na accuracy. Data zako lazima ziwe accurate. Sawa, data must be reliable and verifiable. Umesema kama nimefanya toolbox talk labda kwa wiki nzima nimefanya toolbox 4. Mtu akitaka kuverify maana yake ataomba checklist, I mean ataomba attendance ya hizo ripoti, maybe ataomba topics au hizo na learning material ambazo umetumia, pia ataomba evidence ya picha. Kwa data ambazo unaziweka lazima ziwe verifiable, sawa, na ziwe reliable. Kingine ni consistency. Hakikisha ripoti zako zina consistency kwamba una use standardized format and definition. So kwamba ripoti ya mwezi huu ina format yake, mwezi ujao ina format yake, no. Lazima use standardized format kwamba format ya ripoti yangu ya wiki ilipo hivi na ya mwezi iko hivi na nitakuwa ifuatwe. Kingine ni clarity. Clarity maana yake reports should be easy to understand. Lazima iwe nyepesi kueleweka, kusomeka. Mtu hata ambaye sio mtaalamu wa masuala ya safety akisoma anakuwa anaelewa. Namba 4 ni consistency, kwamba focus on essential information. Ripoti yako lazima iwe na essential information. Usiweke vitu vingi ambavyo havihitajiki kwenye hiyo ripoti yako. Hata maneno pia kama hayangine hayana umuhimu na yapunguza ili iwe short and clear kwa ajili ya mtu kuweza kuelewa. Kingine ni timelines. Report must be produced and distributed promptly. Kama ripoti yako ya mwezi itakuwa ilisubmitiwa labda kabla tarehe 1, hakikisha inatumwa kabla tarehe 1. Kama ni ya wiki kabla Jumapili au Jumatatu, ripoti yako itakuwa imetumwa. Kwa lazima itumwe according to time. Kingine ni relevance, kwamba ripoti yako lazima ifocus on information that is useful for decision making. Usije na information ambazo unapokuwa na present zinakuwa hazina maana kwa watu unaowapresentia. Kwa lazima ripoti yako iwe useful, iwe na information ambazo zina faida. Information ambazo hazina faida usiziweke kwenye ripoti yako. Kwa hiyo ya mwisho ni actionability, ambayo report should highlight area for needing attention and suggestion potential solution. Kwa ripoti lazima ripoti yako lazima ionyeshe sehemu ambazo ni potential, sehemu ambazo zinahitaji maamuzi, zinahitaji kufanyiwa kazi, lazima highlight kwa ajili ya kuweza pia kufanya decision making. Sasa tuangalie key performance indicators kama nilivyosema KPI. Kwa nini vina matter? Sawa? Na hizi KPI zina measure vitu gani? Kwa tuangalie hizi key performance indicator au KPI. Sasa nasema nini maana ya KPI kama nilivyosema pale mwanzoni? KPI are measurable values that indicate progress toward HSE goals. Kwa hizi ni measurable values that indicate a progress toward HSE goals, can be leading, predictive or lagging or historical. Au leading indicator na lagging indicator. Leading indicators ndo kama vile number of na training hours, number of inspection conducted, number of auditing, number of training, number of toolbox to talk, okay, number of yes. Hizo ndo leading indicator. Lagging indicator ndo zile near miss, number of near miss, rate of accident and whatever. So hizo ndo kwa ufupi ndo KPI copy. So KPI should be smart, maana ziwe specific, maana lazima ziwe direct au ziendane na eneo lako la kazi, kama ni industry ya construction, kama ni manufacturing, labda kama ni mining, labda kama ni transport. Kwa lazima ziendane na ziwe specific. Alafu measurable maana yake ziwe unaweza ukameasure hizo KPI zako. Labda useme unataka kila wiki una measure air quality au una measure noise level. Maana lazima uwe na vifaa vya kupima air quality, lazima uwe na vifaa vya kupima noise. Kama una vifaa vya kupima, maana yake hiyo KPI hautaki kuiweka. Uiweke kama una vifaa vya kupima. Lakini kama una vifaa vya kupima, maana yake hauwezi kuiweka. Utakuwa unakisia alafu data zako zitakuwa ni accurate, zitakuwa na maana. Kingine lazima ziwe achievable, kwa maana uweze kuachieve. Lazima uset goals ambazo au target au KPIs ambazo unajua kwamba naweza nikaziachieve. Sawa? Na kingine lazima ziwe relevant kama nilivyosema kutokana na nili, na pia zile lazima ziwe na time bound, kwamba tuna aim kupunguza ajali kwa asilimia labda 100. Labda target ya sisi kwa ajali mwaka huu labda ni 0. Kuanzia lini? Labda kuanzia January mpaka December. Lazima ziwe time bound. Sawa. Hapo hapo. So hizi ni example ya common HSE KPI, ziko nyingi sana. Ambapo kwenye lagging KPIs kuna total number of recordable incident rate, kuna namna ya kuweza calculate lost time injury frequency rate, number of fatalities, number of near misses reported, cost of incident, number of legal violation. Kwa hizi ndo lagging KPIs ambazo ni kama vile zinakurudisha nyuma.
Sawa. Alafu leading KPIs ndo percentage of safe training completed kama nilivyosema, number of safety audit inspection conducted, number of safety observation reported, completion rate of corrective action, employee participation in safety meeting, number of toolbox talks conducted, percentage of equipment with up to date maintenance, number of risk assessment completed. Kwa hizi ni example of KPIs unakuwa unazimeasure either weekly au unazimeasure monthly. So these are just example of KPIs, ziko nyingi sana. Sasa unapokuwa una select relevant KPIs, kuna vitu ambavyo vitakuwa uangalie. Cha kwanza lazima ualign with organization goal and objective. Kila kampuni inakuwa na goals na objective katika masuala lazima ya safety. Kwa unapokuwa unataka KPIs lazima ziendane na ile goals na objectives ya kampuni. Cha pili lazima consider industry specific hazard and risk kama nilivyosema. Hauwezi ukachukua KPI za mining ukaja ukazitumia kwenye manufacturing industry. Kwa hiyo KPI zako lazima ziwe uconsider industry specific hazards and risk. Kingine lazima uchoose a mix of leading and lagging indicators. Hauwezi tu ukasema kwamba unachukua KPI za leading peke yake, hauangalii lagging, au unaangalia lagging afu hauangalii leading. Kwa lazima umix up ili uweze kupata KPI nzuri. Cha nne ni ensure data can be collected accurately and consistently, kwamba unaweza ku collect data accurately, hata kama mtu akitaka kuverify anakuwa na uwezo wa kuverify. Cha mwisho lazima focus on KPI that drive meaningful action. Maana lazima una KPI ambazo zinakusaidia wewe ku push forward au ku improve safety compliance katika eneo lako la kazi. So usiweke KPI ambazo hazina maana, hazina umuhimu. Ndio utakuwa una measure lakini zitakuwa hazikusaidii chochote, kwa hiyo lazima zitakuwa hazina maana. Kwa hiyo KPI zako ambazo unazitumia hakikisha zinakuwa ni relevant na zinakuwa zina driving meaningful action. Sasa katika ripoti tumeona kwenye ripoti lazima kuwa kuna KPI kama nilivyosema, lakini pia kwenye ripoti lazima usummarize incident yoyote ambayo imetokea kwa wiki au imetokea kwa mwezi kwenye ripoti yako hiyo ya mwezi au ya wiki. Kwa lazima uweke kama kuna ajali lazima usummarize what happened. Kwa hiyo hii part 3 tunaangalia incident summaries, namna gani kuweza kufanya summary ya incident yako na ukaiweka kwenye ripoti yako. Sawa? Yes. Sasa unapokuwa unafanya incident summary, sababu kwenye ripoti unapokuwa unaweka summary ya ajali katika ripoti yako ya mwezi au ya wiki, inatakiwa iwe short and clear. Kwa hiyo ili kuweza kusummarize ripoti yako vizuri, lazima uzingatie vitu vifuatavyo. Cha kwanza, katika summary yako lazima useme hiyo ajali au hiyo incident imetokea tarehe gani, muda na location of the incident, mwanzo kabisa. Cha pili, lazima uelezee description of what happened, na pia hapo hapo katika hiyo summary lazima useme type of injuries or damage, kama kuna injury yoyote imetokea, labda kama mtu amevunjika mguu, amepata majeraha, amefariki, au kama kuna damage ya equipment na kitu chochote, kwa lazima useme. Alafu hapo hapo sasa ndo lazima useme immediate causes, kitu gani kimepelekea ajali, labda bana gari ilifeli breki ikaenda kugonga mti. Kwa immediate causes ni gari ilifeli breki, sawa. Then unaweza kusema root causes, sawa, kama zitakuwa tayari zishafahamika, ambapo labda kama root cause ilikuwa gari ilikuwa haina maintenance, preventive maintenance ilikuwa haijafanyika kwa muda mrefu, ndio hiyo ndio root cause ya ajali. Kwa hiyo unaweza ukasema pia root cause katika summary yako, kama tayari mshafanya incident investigation. Kingine lazima useme corrective action taken or planned, vile vitu ambavyo mmefanya baada ya ajali, zile corrective action, labda mliripoti kwa kiongozi, mkampeleka labda mtu aliyeumia hospitali, whatever, chochote ambacho ulifanya, zile preventive action ulizo take lazima pia usiseme katika incident summary. Na kingine ni lesson learned, kitu gani umejifunza kutokana na hiyo ajali, na recommendation for prevention. Kwa lazima pia uje na preventive actions. Kwa hizi ni vile vitu muhimu ambavyo utakuwa uviongelee katika incident summary. Kumbuka incident summary itakuwa ichukue mistari isiyozidi 20. Ni 20 pia itakuwa ni mingani 10, 15. Sawa. Kwa hiyo hivi ndio vitu vya muhimu: location, date, description of what happened, type of injury or damage, immediate causes, root causes, corrective actions taken, lesson learned na recommendation for prevention. Okay? Sasa tuje tuangalie categorizing incident. Sawa? Unapokuwa na categorize incident lazima useme kwamba incident ilikuwa ni near miss au ilikuwa ni first aid au ilikuwa ni recordable injury au ilikuwa ni fatality.
Kama hiyo unavyokuwa una summarize pia unavyoongelea incident katika ripoti yako, lazima useme kwamba ajali hii ilikuwa labda ni near miss au labda ilikuwa ni accident kabisa actual, au ilikuwa ni first aid case, labda kuna recordable injury, unaona, na kama ilikuwa kwa fatality, kwa lazima uongelee. Cause this allow for trend analysis and comparison over time. Sawa. Pia katika ripoti yako unapokuwa unaripoti near miss, kuna vitu vya kuzingatia. Lazima uemphasize the importance of reporting near miss, they are valuable learning opportunities. Sawa. Na lazima pia uhighlight the reporting is not about blame but about prevention. Sasa part 4 tuangalie compliance status. Katika ripoti yako lazima pia useme does the company comply? Je, kutoka labda na sheria ya OSHA inasema 1 2 3, mpo paka wapi? Mnajipima wenyewe labda kwenye scale of 1 to 10, kwenye scale of percentage, labda paka sasa hivi compliance status kwa sasa hivi tunafuta labda tuko katika asilimia 90 au 80 au tupo katika asilimia 20 kabisa. Kwa lazima uweze kuonyesha kwenye ripoti yako namna gani, tuangalie. Sasa vitu vya kuangalia katika compliance, kwenye compliance tunaangalia, hatuangalii tu sheria ya usalama na afya mahali pa kazi. Hatuangalii tu sheria, tunaangalia vitu vingi. Sawa? Kwa cha kwanza tunaangalia legal and regulatory requirement, cha pili tunaangalia organization policy and procedure. Hata usipofuata policy and procedure za kampuni, maana yake huja comply. Unafanya non compliance. Kampuni inakwambia labda ripoti za mwezi zitakuwa zifanyike labda zitumwe kabla tarehe 30, wewe unatuma tarehe 5, tarehe 4. Maana yake tayari huja comply. Sawa? Kwa compliance unaangalia sheria ya OSHA, compliance ya usalama na afya mahali pa kazi, sorry. Compliance pia unaangalia organization policy and procedures. Pia compliance unaangalia industrial standard and best practice. Kama mpo under ISO, lazima ucomply na ISO ambavyo wanataka. Pia compliance inaangalia permit and license requirement. Kuna permit ambazo utakuwa uwe nazo kabla ya kuanza kazi. Je, unazo? Kama hauna, maana yake unakuwa hau comply. Kwa comply, key area of compliance zimegawanyika katika makundi hayo. Sheria ya nchi, unaangalia policy ya kampuni, unaangalia industrial standard kama ISO and best practices, na pia unaangalia permit and license ambazo utakuwa upewe kabla ya kuanza kazi. Sawa? Katika area of compliance hapo hapo lazima sasa namna gani ya kuweza kuripoti compliance status. Unaweza ukalist applicable regulations, standards and policies ambazo zinakuwa relevant na kampuni yako kwa ripoti yako, kwamba kwa mradi au kampuni lazima icomply na sheria zifuatazo au regulations zifuatazo au standards zifuatazo na policies zifuatazo. Kwa unakuwa una mention pale. Sawa? Ukisha mention lazima uindicate whether the organization is fully compliant, partial or compliance or non-compliance. Kwa katika zile ambazo hizo list ambazo umeweka, kila sehemu unaweza uka highlight either kwa percentage au just words, kwamba una indicate hapa tume comply, hapa hatuja comply. Mfano labda hatuna compliance certificate from OSHA, maana yake hatuja comply. Hauna certificate from fire, maana yake huja comply. Sawa, kwa una indicate. Then una describe any non compliance issue and the steps being taken to address them. Sawa? Kwa maana yake lazima pia udescribe any non compliance issues and the steps being taken to address them. Kwa kama pia kama kuna any non compliance issue ambayo ipo, lazima uaddress na umechukua hatua gani. Sawa? Kingine, include information on inspection, audits and any fine resulting fine katika compliance status yako. Sawa eh? Yes. Part 5 sasa tuangalie namna ya kuweza kuripoti, namna ya kuweza kustructure report yako na formatting. Sawa, ambayo ita ensure clarity and impact. Report structure and formation ambayo ina ensure clarity and impact. Namna ya kuweza kuform sasa, kustructure report yako. Sawa, report zako. Report kama nilivyosema zinaweza kuwa ni weekly au zinaweza kuwa ni monthly au zingine ni annual report kama vile annual report inspection za OSHA. Sawa. Sasa weekly report purpose yake ni to provide a brief overview. Hii ya wiki ni brief overview of HSE performance for the week. Sasa key section katika hii weekly report lazima uelezee executive summary kwamba a brief overview of key highlight and any urgent issue ambayo imetokea katika hiyo wiki. Lazima uelezee incident summary, sawa, number and type of incident. Kama kuna incident yoyote utaelezea.
Kama kuna ni moja imetokea moja au mbili, lazima useme labda number of incident 1 au number of incident 0, kwa lazima uelezee. Kingine lazima uelezee KPI tracking, progress against key leading indicator. Sawa? Na pia lazima useme compliance update, any relevant changes in regulation or compliance issue na action item, key action required and their status. Kwa hiyo katika ripoti yako ya weekly hivi vitu vitano lazima viwepo. Yani ni swala lazima, I advise kwamba viwepo. Inawezekana kuna vingine umeviweka vipo kwenye ripoti yako, lakini hivi ni muhimu sana viwepo. Lazima uelezee executive summary, lazima uelezee incident summary kama ipo yoyote, kama hamna haja kuelezea. KPI report status lazima useme, na compliance update lazima useme, na action yoyote ambayo itakuwa ifanyike kwa ajili ya kuensure kwamba kuna improvement katika masuala zima ya safety. Sawa? Na format yake lazima iwe consistency, bullet point format, na inachukua peji 1 mpaka 2. Kwa hiyo ripoti ya wiki haitakiwi kuwa na peji nyingi sana, at least peji 1 mpaka 2, au basi zikizidi sana 3, 5, zisiwe zaidi ya peji 10. Monthly report ambayo pia ni ndio huwa tunaandaa sana sehemu nyingi za kazi, purpose yake ni ina provide more detailed. Ile pale inakupa overview ya wiki, lakini hii inakupa more detailed analysis of HSE performance over the past months. Hii ina cover mwezi mzima, ile ina cover tu kila wiki. Sawa? Sasa key section katika hii report ya monthly lazima uzingatie vitu vifuatavyo. Cha kwanza ni executive summary, kama tulivyoona kule mwanzo, ambao ni key highlights, trends and recommendations. Pale pale mwanzoni unaweza kusema, then lazima ueleze incident analysis kama kuna nani yoyote, ajali yote imetokea kwa hiyo mwezi, kwa lazima we summarize pale kama tulivyoona kule mwanzoni. Sawa? Na pia lazima uongelee key performance, KPI performance kama tulivyoona kule mwanzoni. Sawa? Pia compliance status lazima uweke kwenye monthly report, specific initiative, progress on planned safety initiative or campaign, kama kuna campaign yote ya safety uliongelea monthly, au kama kuna initiative zozote ulifanya inspection, ulifanya auditing, observation, sawa, training ulizofanya kwa wiki iliyopita, chochote ambacho umefanya kwa ajili ya kuimprove safety performance katika eneo la kazi lazima uiseme hapa. Sawa. Kingine ni recommendation ambayo ni ya muhimu sana katika ripoti, lazima useme, utoe recommendation, labda bwana, kutokana labda na ongezeko la wafanyakazi, kuna upungufu wa PPE, kwa action iliyopo ni kuhakikisha kwamba tunahakikisha kwamba tunaagiza PPE zingine mpya, au labda kama kuna quality yoyote ya PPE ambayo ni mbovu, unaweka action hapo. Labda kama kuna wafanyakazi wanahitaji training, external training, unaweka hapo action, sawa, ambayo ni kwenye recommendation. Kwa actionable steps to improve HSE performance. Kwa kitu chochote ambacho unahisi kwamba kita improve performance ya safety ni muhimu kuipresent katika monthly report, sababu hii monthly report kama tulivyoona kule mwanzoni inatumika ku make decision, ku allocate resources. Kwa hiyo chochote ambacho utakika kwenye monthly report itakuwa ni rahisi kuchukuliwa hatua kama utakuwa umekitaja katika monthly report. Na cha mwisho unaweza kuweka appendix ambayo ni optional, detailed data tables, audit reports, whatever. So format yake lazima iwe detailed than weekly report. Kwa hiyo iko detailed than weekly report but still consistent. Sawa? Na pia ni muhimu kuuse charts, graphs and to visualize data. Kwa hiyo ili kuondoa maneno mengi, baadhi ya data unaweza ukatumia graph kwa ajili ya kuweka ripoti yako inakuwa more attractive na inakuwa more standard. Sawa. Sasa tuangalie namba C, essential tips, format tips. Vitu gani vya kuanza kuzingatia hiyo structure yako report ambayo tumeona hapo, vitu gani vya kuzingatia ili report yako iwe more formal and more standard. Sawa. Use clear and consistent language. Tumia lugha ambayo niko clear na rahisi pia kueleweka kama tulivyoona kule mwanzoni. Avoid jargon and technical terms where possible. Kama kuna technical terms ngumu ambazo unaweza kuzibadilisha zikaeleweka kwa lugha nyepesi, basi hakikisha unaziweka ili iwe sawa. Use headings and subheadings to organize information pia ni muhimu. Use bullet points and list to improve readability. Alafu use charts and graph to visualize data ambayo pia ni muhimu sana, ripoti yako itakuwa inavutia. Sawa. Alafu pia include number of table of content if possible, number of pages if possible, mtu ili aweze kutambua, na pia proofread careful. Lazima uipitie, uiangalie kama kuna errors zote, kuna makosa sehemu yoyote, ili hata kama unavyoisubmit, submit kitu ambacho kipo more detailed, kipo vizuri. Sawa.
Sawa, okay. Sasa tuangalie data analysis part 6. Baada ya kuona namna ku structure format, namna ya kuandaa, namna ya nani, tuangalie sasa hivi data analysis. Umekusanya data zako, unataka sasa uziweke kwenye ripoti. Hauwezi ukaweka kila kitu kwenye ripoti yako. Kwa lazima uwe na uwezo wa kufanya data analysis. Tutaangalia tu kwa ufupi technical. Sawa? Kwamba turning information into action. Okay? Sasa tuangalie na A ambayo ni basic data analysis technique. Cha kwanza kwenye data analysis lazima uangalie trend analysis, identify patterns over time. Example, increase in incident rate. Namba zinavyokuwa zinaongezeka kila siku, maana yake una trend ya accident maana yake inakuwa ni kubwa kama namba zinaongezeka. Kama zinapungua, maana yake trend ya incident rate over time zinafanyaje? Inapungua. Sawa? Pia kwenye data ni muhimu pia kucompare data. Umeona, compare maana yake unakuwa una compare for performance against benchmark or previous period. Unaweza ukaangalia kwa mwaka mzima, mwaka jana tulikuwa na ajali 10, lakini kwa mwaka huu mpaka sasa hivi labda mpaka huu mwezi wa 7 tuna ajali labda 3. Maana yake kwa haraka haraka kuna improvement ambayo imefanyaje, ambayo imetokea. Kwa hiyo lazima pia ni muhimu kufanya unapokuwa na information una compare. Kingine ni unaweza kulipa ukatumia Pareto analysis ambayo ni asilimia 8 ya 20 rules, kwamba identify the most significant contributor to a problem. Sawa. Na tano ni correlation analysis, explore relationship between different variable, mfano training hour versus incident rate. Labda kama training hours zikiwa labda zimekuwa kubwa, ndio maana incident rate zimefanyaje, zimepungua. Labda training hour ni kubwa, lakini bado incident rate ni kubwa, maana yake kuna shida. Shida tu haipo kwamba tunatumia nguvu ndio kwenye training, bado ajali zinaongezeka, basi tunaangalia sehemu nyingine, labda hatufanyi inspection, sawa, hatufanyi zile observation, ndio maana labda ajali zinafanyaje, zinaongezeka. Au labda mazingira yetu ya kazi hayako vizuri, hata kama tunafanya ndio training, lakini bado ajali zinatokea. Sababu gani? Mazingira labda ya kazi hayako vizuri. Kwa hiyo lazima pia uwe unaweza kufanyaje, ku explore relationship between different variable kwa ajili ya kuweza kufanya nini, ku analyze data zako vizuri, sababu unaweza kama una data nyingi ndio, lakini unashindwa kuzi analyze kwa sababu hauna skills. Sawa. Katika data analysis hapo hapo ni muhimu pia kuweza kutumia charts and graphs. Sawa, zitasaidia sana. Kuna line chart, kuna bar charts, kuna pie charts na pia kuna scatter plots. Kwamba so line chart ina show trends over time, bar chart compare values kama tulivyoona across categories, pie chart ina show proportion of whole, na scatter plots na explore relationship between two variable. Kwa kwenye data analysis lazima uwe na hizi basic data analysis techniques ambazo tumeziona hapa. Kwa hiyo trending, comparison, correlation, lakini pia ukishakuwa na data nyingi unaweza pia ukatumia charts na graph kwa ajili ya kuweza kupresent hizo data zako na kupunguza maneno. Na pia sasa katika ukishakuwa unaweza kupresent katika lines na kuwa na data zako, pia na uwe unaweza kufanyaje, kuzi interpret na kudraw conclusion. Sawa? So don't just present data, explain what it means. Hata unapokuwa una present report yako katika monthly report meetings, usiongee tu, don't just present data. Lazima uexplain. Labda muone hii graph inaongezeka kutokana na labda 1 2 3. Kwa hiyo lazima uelezee zile graph, uelezee michoro, uelezee nini. Kwa hiyo lazima u explain what it means. Okay? Then identify root cause of the problem. Unaweza kutumia data kwa ajili ya kufanyaje, ku identify root cause of problem, then ku interpret it na ku draw conclusion. Sawa? Then suggest actionable recommendation for improvement na focus on what the data tells you about the effectiveness of your HSE program. Okay? Sasa tuje namba 7 ambao sasa tunaangalia namna ya kupresent. Tumeona namna ku structure, namna kufanya analysis na vitu vingi huko mwanzo. Sasa hapa tuangalie namna ya kuweza kupresent ripoti yako mbele ya labda ya management au mbele ya kikao, labda mbele ya labda kama OSHA, sawa? So presenting reporting findings, how to communicate effectively. Sababu unaweza kuwa na ripoti nzuri kabisa lakini ukashindwa kuipresent vizuri, watu wakashindwa kuelewa. Lakini unaweza kuwa pia na ripoti haujaiandaa vizuri, lakini the way unavyo present ikasaidia kwamba ripoti yako ionekane iko vizuri. Sasa Part A tuangalie namna ya kutailor your message vizuri, sawa? Cha kwanza lazima uconsider your audience. Unapokuwa una present report yako lazima uzingatie audience yako. Je, ni management? Maana hata unaweza kutumia Kiingereza kigumu, au employee, maana hapo lazima utumie lugha nyepesi, au regulators. Sawa? Kwa lazima ujue audience yako ni kina nani ili uweze kuripoti report yako vizuri kwa kupresent. Cha pili ni focus on the information that is most relevant to them. Sometimes report labda ya mwezi hawezi ukaongea kila kitu kwa management. Unaweza uka highlight zile sehemu ambazo ni muhimu, hasa zile ambazo ni action ambazo zinatakiwa zichukuliwe. Sawa? Kingine, use appropriate language and all level of what details ni muhimu pia. Namba B tuangalie hapa ni effective presentation techniques. Sawa? Namna ya kupresent sasa. Ya kwanza, use visual to support your message. Unaweza kutumia visuals kama hizo bar graph, ukatumia pictures, sawa, kwa ajili ya kuweza ku support your message. Sawa? Kingine, speak clearly and confidently. Hii ni muhimu sana unapokuwa una present report yako, hakikisha unakuwa na confidence, una pia sauti yako inakuwa kubwa, inasikika kwa kila mtu. Kingine cha tatu, engage your audience with the question and discussion. Unavyo present report yako, hakikisha una nini? Una engage with your audience, sawa? Unauliza maswali, kama kuna swali unajibu vizuri. Kwa hiyo usipresent mwanzo hadi mwisho. Kwa lazima upause kidogo uulize, hadi hapa kuna swali, kama kuna mtu ana swali unamjibu vizuri. Hiyo itahakikisha kwamba audience yako watakuwa na wanakusikiliza vizuri. Kingine ni summarize key findings and recommendation, ambacho pia ni cha muhimu, na be prepared to answer question. Unapokuwa report, unapokuwa na I mean una present report yako, jiandae kuuliza maswali. Kwa hiyo ni muhimu pia kujiandaa kwa kusoma ripoti yako, kuifahamu 1 to Z, kuwa na data ambazo ziko accurate na ambazo umeziandaa wewe mwenyewe, ili hata kama unapouliza swali unakuwa una uwezo wa kujibu, sababu kile kitu chote kwenye ripoti umeandaa wewe. Kuna muda mwingine mtu ripoti na anaandaa mtu mwingine, anayepresent mtu mwingine, anapiga maswali inakuwa ni magumu kujibu. Kwa sababu gani? Yeye anakuwa hafahamu chochote. Sasa tuangalie part ya mwisho ambayo sasa ni namna gani ya kuweza kutumia ripoti for continuous improvement. Sababu pia lengo la kuandaa hizi ripoti ni kuhakikisha kwamba kunakuwa kuna improvement katika masuala mazima ya nini ya usalama na afya kama katika eneo lako la kazi. Sawa? Ambapo sasa tuangalie namba A, kuna reporting cycle. Sawa? Ili ripoti yako iwe na continuous improvement, unapokuwa na collect data, hakikisha data zako ni accurate na ziko timely info, yani ziko timely. Sawa? Hakikisha kwamba zile data ambazo unakusanya ziko accurate na ni za muda huo. Usije ukachukua data za miaka miwili nyuma ukapresent leo, itakuwa ripoti yako haina maana. Sawa. Kingine, uwe na uwezo kwa uwe vizuri kwenye kuanalyze data kama tulivyoona kule kwamba identify trends, patterns and area for improvement. Ripoti yako lazima iweze uwe na hiyo inaweza kuidentify trends, kama katika eneo la kazi ni vihatarishi gani ambavyo vinaripotiwa kila siku. Sawa, patterns gani au area au kuna sehemu gani ambapo panatakiwa pafanyiwe improvement. Sawa. Kingine, ili ripoti yako iwe na nili iwe vizuri, lazima kuwe kuna findings. Sawa, reporting findings. Lazima ucommunicate results to relevant stakeholder. Unapokuwa na hiyo ripoti yako ushaandaa, usikae nao mwenyewe, lazima upresent kwa management, upresent kwa labda ni clients au pia upresent pia kwa nini? Kwa wafanyakazi wajue ambacho kinaendelea. Sawa. Cha nne ni implement action, kwamba lazima utake steps to address identified issues. Zile action au zile area of improvement ambazo umezirecommend katika ripoti zako lazima uhakikishe kwamba zinafanyiwa kazi. Usipozifanyia kazi, maana yake kutakuwa hakuna improvement yoyote, itakuwa umefanya kazi bure. Kwa hakikisha kwamba una implement actions, kwamba una take steps to address identify issue. Namba tano ni monitor effectiveness, lazima utrack the impact of implemented action. Umetoa action inafanyiwa kazi, lazima uhakikishe kwamba unaifuatilia mpaka pale itakapofungwa. Kwa hakikisha kwamba zile actions zote ambazo zinafanywa kazi unazitrack performance yake kama ziko sawa au haziko sawa. Cha sita ni repeat consistently refine your process based on the feedback and result. Ripoti yako format sio mbaya kubadilika. Sawa? Kwa unaweza ukawa unabadilisha kutokana na nini? Na feedback na mwenyewe unavyoona labda kuna vitu vya kupunguza, kuna vitu vya kuongeza kwa ajili ya kuweza kuimprove, kuhakikisha kwamba ripoti yako inakuwa ina matokeo, una present na vitu vinakuwa vinafanyaje, vinafanyiwa kazi. Namba B, ili ripoti yako iweze kuwa nzuri na iweze kuleta improvement, lazima management wa review wawe wanapitia ripoti yako.
Sawa, regular management review of HSE reports is essential, sababu pia wanapata insight, wanapata feedback, wanapata kutambua kwamba performance ya safety katika kampuni yao ikoje, watafahamu kupitia nini? Hizi report. Kwa use pia cha pili ni use report to inform strategic decision and resource allocation. Kama nilivyosema, kama wafanyakazi wanahitaji training, external trainings, lazima uweke pale ili wenyewe waweze kuallocate resources. Namba tatu ni hold management accountable for acting on reporting findings. Unapokuwa una present report kwa management, maana yake unafanya kwa wao ku hold accountable kwa zile findings na vitu vyovyote ambavyo vinakuwa vinatokea ambavyo unakuwa umepresent kwenye ripoti yako. Na cha mwisho katika hapa, hii ripoti yako iwe na improvement, ilete mabadiliko, sawa, au isaidie kuimprove safety katika eneo lako la kazi, lazima wahusishe wafanyakazi. Utawahusisha wafanyakazi, sio lazima wahusishe kwenye kuandaa, utahusisha kwa kuhakikisha kwamba unawapa feedback. So share reports findings with employees. Lazima ushare report ili ya mwezi au ya wiki. Sio lazima ushare ripoti yote kwa ujumla, pana. Unaweza ukapick zile points ambazo kwao ni muhimu na ukawaambia bana, ajali zimepungua wiki hii mpaka sasa hivi hatuna ajali yoyote, some hivyo trainings zinaongezeka, whatever. Kwa lazima kama kuna ajali pia incident ya imetokea, lazima pia uelezee. Kwa lazima ushare report finding with employee. Cha pili, solicit their feedback and suggestion for improvement. Unapokuwa na share hizi ripoti, wanakuwa pia wanatoa some improvement, wanakuwa wanatoa some feedback. Kwa lazima uchukue hizo feedback pia uzifanyie kazi kwa ajili ya improvement. Na cha tatu, empower employees to participate in the reporting process. Pia unaweza ukawa empower employee, wafanyakazi wako wakawa na participate katika ripoti hizi za mwezi. Lengo lote ni kuhakikisha kwamba ripoti hizi zinakuwa zina maana, zinakuwa impactful kwa ajili ya kuhakikisha kwamba eneo lako la kazi linakuwa liko salama. Kwa mpaka hapo nadhani utakuwa umeelewa namna gani ya kuandaa ripoti, namna gani ya kupresent, namna gani ya kufanya data analysis na vitu vingi ambavyo utakuwa umejifunza katika hii topic. So by mastering the principle and techniques outlined in this model, you will be well equipped to create impactful HSE reports, start drive positive changes, promote a safety culture, and ultimately contribute to healthier, safer and more productive workplace. Kwa ni kushukuru mpaka hapa, na mimi nitakuwa nimejifunza vitu vingi, na chukua muda wako pia kusoma hizi notes ukapitia kwa ajili ya kuweza kuelewa zaidi. So asante sana kwa muda wako na tukutane katika session ya tatu. Asante.